Salamu alaikum. Salamu alaikum. Muuza maji, muuza maji maji.
Habari ya hapa malikia wangu.
Salama. Keni, kwa nini unakuja kwangu bila taarifa?
Sami, maswali gani hayo unaniuliza? Mimi nimekosea kuja kwako bila taarifa? Kumbuka wewe mwenyewe ndio uliniambia mimi naweza nikaja hapa muda wote ambao najisikia. Hata kuja muda huu ni kama chafya tu, lakini nilihitaji nije usiku, kwa sababu usiku najua muda mwingi unakuwa mpweke, kwa hiyo unanimisi. Mimi mwenyewe nakumisi huko ambako nakuwa. Alafu najua mimi nakupenda sana wewe.
Hata kama, lakini ilipaswa kwanza wewe unipigie mimi simu. Acha nikwambie ukweli. Mimi nimeolewa na hapa ninaishi na mume wangu. Nimeamua nikwambie ukweli ili hata litakapotokea la kutokea basi ujue namna kujisaidia.
Dada, bila shaka unajua kinachoendelea. Ni kitu gani ambacho baba ananitia Zanzibar hakiwezi kuongelewa kwenye simu?
Sasa Haitham, mimi nitajuaje? Mimi ninachokijua tu baba amekuita haraka Zanzibar. Ana jambo muhimu sana la kuongea na wewe. Hicho tu ndo ninachokijua mimi.
Sasa nikwambie tu, kama huo ndio mpango wenu kuniachisha mimi na Panjwan, basi mmefeli. Mimi na Panjwan abadan asilan, kitakachotutenganisha ni kifo tu.
Ni kifo. Basi acha iendelee kunyesha, tuone panapovuja.
Kwa nini uliamua kunificha ukweli? Hivi hauoni wewe kwamba mpaka sasa hivi hapo umeshaniingiza matatizoni? Ashumu sasa nilivyoingia humu ndani ningemkuta, kingetokea kitu gani? Au sasa hivi aingie humu ndani anikute, unahisi nini kitatokea? Kwa hicho ulichokifanya mimi sijapenda kabisa.
Najua hujapenda. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Niliamua kukuficha ukweli huu, maana ningekwambia ukweli nisingepata kile ambacho nakitaka kutoka kwako.
Sawa, nimekuelewa na nimegundua kwamba sio makosa yako, ni makosa yake. Kwani yeye anarudi lini?
Yaani hana muda maalum wa kurudi nyumbani. Yeye anakuja na kuondoka.
Sawa mpenzi wangu, lakini hizi siku mbili tatu nilikuwa naomba tuwe pamoja hapa. Unajua mimi nimekumisi sana, na unajua mimi ninavyokupenda. Napokaa mbali na wewe najihisi kama vile mgonjwa.
Sawa. Ila wewe hata ushtuki, hauogopi? Vipi kuhusu mdogo wako Fina? Maana umeniambia unataka kukaa na mimi siku zote hizo mbili tatu. Yeye atakuwa anakaa na nani?
Kuhusu Fina wala usijali. Fina yu salama kabisa na anafahamu kwamba mimi niko huku. Nilimwaga kabla sijaondoka, nikamwambia naenda kwa wifi yako. Pia nikamwambia kwamba naweza nisirudi. Kwa hiyo hata akiona mimi sipo hatakuwa na wasiwasi.
Nimezama, nimezama, nimezama. Jamani lelo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa.
Ehe, unafanya nini hapa?
Madam, hapa na nimekaa kwenye kimvuli tu.
Kule jua kali.
Geti liko huku ama kule?
Geti liko huku, liko kule. Geti liko kule, ila hapa sinaliona vizuri.
Yaani wewe kisa bosi wako amesafiri ndo mazingira yanakuwa machafu hapa. Ina maana huwezi kujiongeza ukafanya usafi humu ndani.
Sasa madamu mkubwa, mimi kazi yangu hapa ni ulinzi tu. Hayo mambo ya usafi sio sekta yangu. Alafu isitoshe, mimi nafanyaga usafi nikijisikia au labda madamu Aisa akiwa anakaribia kurudi, ndo nafanya usafi ili mali akute mazingira yako vizuri.
Kwa hiyo unafanya usafi madamu wako akirudi tu. It means you like to stay in a dirty place. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Au kisa tomboy tu ndo hutaki kuwa msafi?
Madam, hayo mambo ya utomboi, mambo sijui ya kufanya usafi ni mambo yangu mimi binafsi. Mimi nafanya kazi yangu vizuri. Mimi nimeajiriwa hapa kwa ajili ya ulinzi tu na sio vinginevyo. Mbona madamu Haitham hakuwahi kuniingilia kama hivyo?
Haitham ni Haitham, mimi ni mimi. Naingia ndani, nikitoka nje ni papati pasafi hapa ndani.
Wewe ni udani au ni chokoli? Yaani unanipelekesha pelekesha unavyotaka tu. Sasa mimi hapa mmeniajiri niwe house girl. Mimi si security, eti majirani. Mimi ni house girl. Naambiwa nifanye usafi. Mambo ya usafi ni mambo yangu binafsi, niamue mimi nifanye au nisifanye. Mambo ya hiari yangu. Unakuja unaniamrisha. Basi sasa unavyoniambia hivyo nifanye usafi, unamwambia na Madamu Aisa muongeze mshahara. Yaani kwamba nafanya kazi mbili kwa wakati, uongeze na mshahara. Usafi usafi. Sasa mimi kazi yangu ni getini au nimekuwa house girl humu ndani? Sijapenda. Sijapenda.
Hawa binti yangu.
Umefuata nini hapa?
Hawa, hebu ongea vizuri na baba yako. Najua mna mengi sana ya kuzungumza. Hivyo mimi nitawapisha ili muweze kuongea kwa uhuru.
Mfuate mwenzio kwa sababu mimi sina hata cha kuongea na wewe.
Binti yangu, kwanza hongera sana kwa kupata mtoto. Wewe sasa hivi ni mzazi na unaweza kujua kabisa ni kiasi gani natamani kuwa naye binti yangu.
Ndiyo, kwa sasa mimi sasa hivi ni mzazi na kamwe siwezi nikamwacha mwanangu ateseke mtaani kama ombaomba. Lakini wewe baba uliweza kunifanyia hivyo. Siwezi nikakusamehe kwa hilo.
Najua una haki ya kunichukia, lakini binti yangu, hebu nipe muda kidogo nipate kukuelezea nini kilichonikuta.
Hawa mwanangu, amefuata nini huyu hapa?
Mama, amekuja mwenyewe, mimi hata sijui chochote. Naombeni mmalize mambo yenu wenyewe, mimi hata hayanihusu.
Najua una maswali mengi na una chuki kubwa juu yangu, lakini leo naomba niweke wazi mambo yote ili wewe pamoja na Hawa chuki zenu mweke pembeni.
Sijui kama kuna sababu itakayonifanya mimi nikusamee wewe. Kamwe sitoweza kukusamee katika maisha yangu.
Nisikilize mama Hawa. Nilipokuja Dar, unajua biashara zangu zote zilikwenda vizuri, lakini kwa bahati mbaya nilipata ajali na kupoteza kumbukumbu.
Mbona kama hali ya huyu mgonjwa inanitia mashaka, na ikizingatia simfahamu ndugu yake yoyote yule. Vipi kama akitokea akanifia mkononi mwangu?
Ee Mwenyezi Mungu, niepushie hili mimi. Samahani dokta, mgonjwa wangu anaendeleaje? Na kuna matumaini yoyote ya kupona?
Matumaini yapo, japo itamchukua muda kidogo kulingana na hali iliyompata.
Ah, basi sawa, nimekuelewa.
Njoo ofisini mara moja. Kuanzia sasa mgonjwa anaweza kuruhusiwa, ila bado amepoteza kumbukumbu zote, hivyo itakuwa ngumu wewe kuijua familia yake. Kwa sasa inabidi awe chini ya uangalizi wako.
Sawa dokta, nimekuelewa. Nitamwekea umakini kwa sababu mimi ndiye niliyemsaidia mpaka kumleta hapa hospitalini, na gharama za matibabu ili jukumu sijui nani wa kumpa. Nitaishi naye mpaka pale atakaporudisha kumbukumbu zake.
Sawa, kumbuka kumleta kuja kufanya check up kila mwisho wa mwezi.
Sawa dokta, nimekuelewa. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu. Utaishi hapa mpaka pale utakapokuwa sawa.
Asante sana dada.
Kwenye mizigo yako naona kuna tiketi ya kuelekea Mtwara. Sasa sijaelewa huko Mtwara ni kwenu au ulikuwa unaelekea kikazi?
Kiukweli dada, sikumbuki chochote. Yaani sikumbuki kwamba mimi ni nani, nilipokuwa naelekea kuna nini, aidha wazazi, familia, kama nilikuwa na mke. Dada, sikumbuki chochote kuhusu mimi. Nakuomba dadangu, nisaidie hata kukumbuka tu jina langu, hata nijijue tu mimi ni nani.
Ina maana unataka kuniambia mkumbuke hata ndugu yako mmoja?
Kiukweli dada, sikumbuki chochote. Yaani imekuwa kama vile memori iliyofutika mafaili. Sina chochote ninachokifahamu hapa. Kama nilivyokuambia dada, wewe ndo msaada wangu kwa sasa. Naomba unisaidie hata kujikumbuka mimi mwenyewe tu. Nitashukuru sana.
Basi sawa, na imani ipo siku Mwenyezi Mungu atakusaidia, utarejesha kumbukumbu zako.
Asante dada.
Siku hiyo ya ajali ndio nilikuwa nakuja kuwachukua wewe pamoja na Hawa ili tuje wote kuishi Dar. Lakini wakati nipo njiani ndipo nilipopata ajali iliyonifanya nipoteze kumbukumbu kwa kipindi kirefu sana. Nilipokuja kupata kumbukumbu zangu ndio nikajikuta tayari na mtoto pamoja na Maina. Nilipokuja kwako hukutaka kabisa kuniona. Hivi ndivyo nilivyoishi na hatia kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo naomba nisamehe.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema japo kidogo. Ah mama, moyoni naumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona bora leo nikuite. Huenda punde roho yako ikadunda, ikaja siku ukaja nipoza roho mama, moyoni naumia.
Hii imekuwa surprise sana kwetu. Sikutegemea ujio wako hapa. Anyway, karibu sana.
Asante. Ndio maana imebidi nirudi baada ya kupata taarifa Haitham bado anaendelea mahusiano yake na huyo muuza maji. Baba akijua hili sijui itakuwaje, maana lazima mimi na wewe tulaumiwe.
Ni kweli, lakini mimi nilikuja nikaliongelea hili swala. Ila kama unavyomjua Haitham, ni sikio la kufa. Hataki kusikia chochote. Yaani amezidi kuwa mkaidi. Sijui amempa nini huyo muuza maji.
Usijali. Tayari baba ashamwandalia Haitham mchumba kwa ajili ya ndoa. Kwa hiyo Dinyo, hizi taarifa za muuza maji nyumbani zisifike. Sababu namjua baba, anapenda heshima ya familia yake kuliko kitu chochote kile. Tutaweza kuingia katika matatizo.
Oh. Anyway, hilo limeisha, niachie mimi. Mimi nitajua nini cha kufanya.
Basi sawa, ukihitaji msaada wangu mimi nipo.
Vipi mama, mbona uko hivyo? Na huyo mzee alikuwa na hasira gani?
Ah, wewe acha tu mwanangu. Baba yako amekuja hapa. Yaani amenipa hadithi ndefu ya zamani, tena ya kusikitisha. Mpaka nimelia.
Mama, ni kitu gani kilichokufanya ukae na ukaanza kumsikiliza? Si tulishakubaliana hakuna kuzungumza naye?
Hebu tulia kwanza mwanangu, nikwambie. Unajua mwanangu, miaka yote hiyo sikutaka kusikiliza maelezo yoyote kutoka kwa baba yako. Lakini leo nimekaa nikawaza, kwa nini nisimpe nafasi ya kumsikiliza? Ndio nikaanza kumsikiliza. Kwa kweli historia yake inasikitisha sana.
Mama, baba hata sikudanganye kwa lolote. Tayari alishatutelekeza. Hana jingine. Hizo zingine ni stori za kutunga tu, kama hadithi za Abdunwasi.
Hapana mwanangu, nisikilize nikwambie.
Sasa ngoja nikuonyeshe ninavyokufunga. Maana mimi hapa ndo michezo yangu. Twende hapo.
Wewe una bahati.
Ulijua sipaone hapo.
Alafu nimekumbuka kitu. Juzi nilipokuja kwako pale, kuna mtoto mkali aliingia. Si unajua si wanaume kuna kodi tunazijua. Nikatoka nikakuachia uwanja. Vipi? Ndio shemegi ni?
Usiwe na haraka. Wewe ni ndugu yangu, familia yangu. Ikifika wakati nitakwambia kila kitu.
Ushajipata wewe.
Ulijua sipaone hapo.
Ah. Chewa sio? Naona mmechili nini wagwani?
Ah, tumetulia maeneo ya kazini. Vipi? Umekuja unataka maji nini? Maana sisi leo hapa hatuna maji.
Mie maji ya nini? Mtoto rangi nyeupe inajitosheleza. Kwa wiki naoga mara hii moja tu. Nimekuja kwa ajili ya tajiri mtarajiwa, bosi. Mshikaji. Nimeambiwa je kuchukua niende na wewe nyumbani.
Vipi? Haitham amerudi?
Hilo sio swali la kuliuliza. La ya ngoma uingie ucheze. Vitu vizuri havitaki haraka. Changamka kidogo. Twende mwanangu. Uko mambo yako burbur.
Panju, unasubiri nini? Saa zingine unaweza kukuta mtoto amekuja na vitu vitamu vitamu ukavikosa hivi hivi kwa ajili ya kuchelewa chelewa.
Basi sawa, wacha mimi niende, tutaonana baadaye.
Wanaume bado. Changamka mwanangu, tondoke. Na tajiri mtarajiwa.
Haya bwana, mpeleke huko akapata vinono vinono huko. Kachanganyikiwa mpaka kasahau soda. Ngoja kwanza nimuonyeshe show.
Muuza maji, muuza maji maji.
Muuza maji, muuza maji.